Nina muda mrefu sasa niko hapa Tabora sasa, ila kuna wengine hatujaonana. Niko Tabora nina muda sasa, lakini wengine tumeonana ya jana, juzi, majuzi. Nipo na muda mrefu tu. Ninakusalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Wasionifahamu, naitwa Sheikh Omari Jumaa Mohamedi Mwinyi Mnyeshani Jiburani. Haya ndiyo majina yangu. Sheikh Omari Jumaa Mohamedi Mwinyi Mnyeshani Jiburani. Nataka mimi na wewe tujifunze jambo, maana hapa wote tunajifunza. Nataka tujifunze jambo. Kuna vinasaba vya shetani. Ndio kitu ambacho nataka kujifunza, habari ya vinasaba vya shetani. Nitagusia gusia tu kidogo, lakini somo lenyewe linakuja kwa sababu kesho tunaendelea mfululizo sasa. Itakuwa jioni. Sawa? Tutaendelea mfululizo. Tutajifunza kuhusu vinasaba vya shetani. Nitakupa tu dondoo chache leo, kesho tutaendelea. Amina. Unaposema vinasaba au nini DNA, ni kitu kinachoshabihi kwamba hiki kimetokana na hiki. Ni ushabihisho kwamba hiki kinatokana na hiki, au hiki ni matokeo ya hiki, au hiki kimeathiriwa na hiki, au hiki kimerutubishwa na hiki. Halo? Kwa hivyo napozungumzia vinasaba vya shetani, kwa asili sisi tumetoka mbinguni. Sisi, kila mwanadamu unayemuona asili yake ni ya mbinguni. Sasa unaweza ukaathiriwa na ushetani kwa sababu uliingia katikati ya maisha yako. Mungu ndiye muumbaji. Hivyo ulivyo ni kwa sababu Mungu alikuumba hivyo. Na unapokuja swala la muonekano, kila mmoja anatarajiwa kuonekana kwa namna fulani. Ukionekana tofauti na hivyo ilivyozoeleka, unaonekana wewe una tatizo. Halo? Kuna wakati unasema fulani ni mzuri kuliko fulani, lakini fulani ni mzuri kuliko fulani ni kutokana na vipimo ulivyoviainisha wewe. Halo? Naongea lugha ngumu sana. Yaani kuna vipimo unaviainisha. Kuna viwango unaviainisha kwamba mtu akifikia hapa, akionekana hivi na hivi na hivi, huyu ni mzuri. Akionekana hivi na hivi na hivi, huyu ni mbaya. Ndio maana kuna mashindano ya mashindano ya nini? Ya mamisi, ya warembo. Mashindano ya urembo, Warembo. Sasa wale wanaoitwa warembo wanaambiwa huyu ameshika namba 1, huyu namba 2, huyu namba 3, namba 4, namba 5 na kuendelea. Ni kutokana na vigezo ambavyo wao wameviweka. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Vigezo ambavyo wao waandaaji wa mashindano wameviweka ndivyo vinavyochagua nani ni mzuri kuliko nani. Wanaweka vigezo wakati wa kabla hujaenda kuandikisha jina, wameshaweka sifa za mtu anayemhitaji. Wanasema mtu tunayemhitaji awe na umri usiozidi miaka 24. Miaka 24. Awe ana urefu fulani hivi, kimo fulani hivi, lakini asiwe mnene sana, unene wake uwe Wa kiasi fulani hivi. Lakini hebu tujiulize, akizidi miaka 24 hawezi kuwa mzuri?
Naweza.
Hawezi kuwa mzuri mtu mwenye zaidi ya miaka 24? Mwenye miaka 30 hawezi kuwa mzuri?
Inawezekana kabisa.
Inawezekana, lakini vigezo vyao inasema 24 hii iishie hapo 24.
Vigezo vyao.
Ni vigezo vyao. Ilitokea mwaka fulani kwenye mashindano ya urembo, alitokea mtu ambaye amezidi umri alafu ana mtoto. Sasa wanasema hatakiwi mwenye mtoto, hatakiwi awe amezaa. Sasa amepita ule mchakato akashinda, namba moja ni yeye. Ana mtoto na umri umeenda.
Ila alidanganya.
Alidanganya. Kwa hiyo akapita. Alipopita waandishi wa habari wakachechamaa, jamani yeye vyeti vyake hivi, alisoma shule hii mwaka huu akiwa na umri huu, ana mtoto anaitwa fulani, alijifungua katika hospitali fulani. Vigezo vilipo, ushahidi ulipokidhi, wakamnyang'anya, wakasema we sio mzuri. Uliposema ni mzuri, si ulisema ni mrembo huyu?
Hey.
Maana yake ni kwamba kinachofanya useme huyu ni mrembo kuliko huyu ni vigezo ulivyoviweka.
Amen.
Halo? Vigezo ulivyoviweka. Huyu amepita. Yaani ukimwangalia ni kweli ni mzuri. Na wenyewe wakakubali, majaji wakasema kwa kweli huyu ni mzuri. Anatembea vizuri, anatabasamu vizuri. Halo? Anatabasamu vizuri.
Nashindilia.
Yuko vizuri kabisa. Kimo chake kinatosha. Ni kawaida ambayo ni asili ilivyo, lakini pia ni kile kilichozoeleka.
Na amezoeleka.
Halo? Sasa basi, unapoingia kwenye vinasaba vya shetani, ninachokizungumza, shetani huwa anajua, kwanza anajua yeye ni shetani. Sio kwamba hajijui. Shetani mwenyewe anajijua yeye ni shetani. Lakini pia anajua wanadamu wote hawamtaki shetani. Anajua tu mwanadamu kwa kawaida hanitaki mimi. Akitokea kuna vile vinasaba vya asili vitatambua huyu ni shetani. Ili visitambue, shetani huyu anapaswa kuanza mazoezi na wewe, akuletee namna fulani ambayo utaona hii ni kawaida. Atakuletea tabia fulani itakayoibuka. Hiyo tabia itaanza kidogo kidogo, itafika mahali itazoeleka. Ikishazoeleka hivyo kwamba hii ni kawaida, ni kawaida, anapoingia sasa ye kama shetani, wanadamu wote wanasema huyu sio shetani. Wanakemea shetani kule, lakini wanamuacha huyu kwa sababu wanaona hii ni kawaida.
Kakizi vigezo.
Halo? Halo? Umekidhi vigezo vya ukawaida. Kuna wanadamu ni waajabu sana, waajabu kweli. Lakini ukiangalia, ukiwaambia watu huyu ni waajabu, wanaambia ah, hiyo ni kawaida. Mwingine anamwambia huo ni uzembe wake. Huo ni uzembe wake. Leo hii kila kitu kimeonekana cha kawaida, kila kitu kinaonekana cha kawaida. Kila kitu kinaonekana cha kawaida. Lakini Mungu alipoumba dunia, kuna vitu aliviwekea misingi kwamba hivi ndio sawa sawa. Shetani akaingiza vinasaba vyake, akabadilisha mind zetu kuona vile visivyo vya kawaida viwe sasa ni vya kawaida. Kipindi cha wana wa Israeli, kuwa na ulemavu tu haikuwa jambo la kawaida. Leo ukikutana na mlemavu unaona ni jambo la kawaida. Ukiona miguu haiwezi kutembea inaonekana ni jambo la kawaida. Tena watu wanasemaje? Ah, Mungu huwa anajua bwana. Pengine huyu angepewa miguu angekuwa hatari sana. Kwani hakuna hatari wenye miguu yao? Mbona wapo?
Inawezekana huyu angepewa, yani angekuwa na miguu huyu.
Hapa tu yupo hivi.
Ai, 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 hivi ni hivi.
Sasa hivi tupo sasa.
Yani Mungu anajua.
Mungu fundi.
Anajua sana. Yani Mwenyezi Mungu anamtukuza Mungu kwa sababu anaona hile ni kawaida na ni Mungu amemuumba hivyo.
Alimpunguza spidi.
Yani hivyo alimpunguza ili asije akaibia watu, asije akawa jambazi, asije akakata watu mitama. Mbona kuna wanaokata mitama na miguu anayo mizima, na ukimkurupua anakimbia vizuri kabisa. Halo? Halo? Kuna watu wanaona kama haingii. Taratibu. Tutaelewana taratibu tu.
Taratibu.
Taratibu tu. Kuna vitu ambavyo hukuvihitaji. Hukuvihitaji. Lakini kulingana na hali ilivyo, sasa unavihitaji. Sasa unavihitaji. Halo? Halo? Ukifika Dar es Salaam, ukishuka Ubungo, ukitembea mita kadhaa tu hivi, ukifuata ile barabara ya kwenda mjini, kuna jengo moja linaitwa Ubungo Plaza. Nimefanya kazi mle wakati wa ujenzi wa lile jengo. Nimesimamia pale ujenzi. Sasa kipindi hicho nikawa na wazo. Kipindi hicho sasa nilikuwa nafanya kazi mle. Sasa kuna siku tulienda mahali, lakini tulikuwa tumechafuka chafuka hivi kwa sababu tulitoka mahali tulikuwa tumekabidhiwa simenti, imekuja simenti tumekabidhiwa. Sasa makabidhiano yale unahesabu mfuko mmoja mmoja usije ukaibiwa. Tukawa tumechafuka sana, vumbi lile, tukawa tumevaa mask ya kuzuia vumbi. Sasa kwa sababu bado vumbi lipo na tunatakiwa tutoke tuende mahali, tukatoka hivi na maski zetu. Tulisimamishwa na polisi. Kwa nini unaziba mdomo na pua barabarani?
Utakuwa mwizi.
Kwa nini unaziba? Sasa bado tuko kazini, angalia tumevaa overall, tuna kofia zile ngumu za kazi. Na anasema sasa hiyo maski kavalia kwenye godown, tavaliaje barabarani? Leo hii wanakulazimisha uvae barabarani. Kwa sababu inaonekana sasa ni kawaida sasa hivi.
Umeona sasa? Mwanzo ulikuwa unaonekana mwizi, unaficha uso usikutambue.
Unaonekana wewe jambazi.
Hutaki kutambulika.
Halo? Halo?
Sasa unapishana na mgeni wako wala hujui.
Sasa ngoja nikupe kitu. Unakwenda huko barabarani unaendesha gari, trafiki anakusimamisha na kuweka pembeni, anakuhoji umeziba mdomo na pua, mnaongea mpaka mnamaliza, lete leseni, anaangalia hivi. Haya, nenda. Sasa hiyo inakwenda sasa hivi ni kawaida, yani kawaida, yani kwenye ofisi za watu ukifika unaambiwa bila kuvaa maski huwezi kuingia.
Anakutambue.
Sisemi ni kibaya, hapana. Msininukuu vibaya. Sisemi ni mbaya. Tayari imeshafikia wakati wake.
Nitachukua leseni ya baba mdogo nimuonyeshe sura.
Sawa eh?
Hata hawezi kumjua.
Imeshafikia wakati wake. Sasa hivi mtu anaweza kuchukua leseni yoyote tu.
Amen. Haoni uso, si umevaa maski?
Kienda trafiki, leta leseni hii hapa. Hawezi kuambia vua, vua, na yeye mwenyewe anaogopa usije ukamwambukiza.
Nione sura.
Kwa hiyo anaangalia, haya nenda.
Akikusimamisha unapiga chafya, anakuambia nenda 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 nenda.
Halo. Sasa itafika mahali hata majambazi wataitumia hiyo hiyo kwamba anaziba tu, anasema corona, corona, anaziba. Kamera zikichukua hivi, labda ni benki amevamia kwenye sehemu ya fedha, wanachukua, lakini watu walivaa mask.
Huwezi kumuona sura.
Na walipoingia walionekana wameziba, wamejiziba kweli kabisa, wameonekana kabisa wamejiziba, ila ni kawaida. Miezi mitatu nyuma uvae maski uingie benki, unadhibitiwa haraka iwezekanavyo. Sababu inaonekana yani leo unaonekana huwezi hukuja kwa amani. Sasa inakwenda, shetani anaweza kuitumia hiyo hali inayoonekana kawaida, shetani anaweza kuitumia hiyo.
Wengine wanaweza kutumia uhalifu huo. Halo? Halo? Wanaweza katumia hivyo. Hiyo ndio vinasaba vya shetani sasa. Shetani anaweza akaleta asili yake, asili fulani, kitu kikaonekana cha kawaida, kikaletwa jambo fulani. Sasa hivi askari, daktari, sijui mtu wa fundi, majambazi, magaidi, wote wanavaa maski. Wote wanavaa maski. Maski tuliona zinatumika kwenye magodauni na hospitali kwa madaktari.
Tayari kwa daktari.
Tena sio madaktari wote. Kuna mahali theater ndio kunatumika hivi.
Theater.
Lakini sasa hivi wote tunavaa.
Ndoo ya maji tulikuwa tunajua mgawani.
Wote tunavaa. Mimi nikitembea mjini nikihisi njaa, naangalia wapi pana ndoo nje, najua hata kama ni mgeni nikiona ndoo nje hivi najua pale kuna chakula kinapatikana.
Hivi kila mahali.
Sasa hivi unaweza ukaenda pale ukaona ndoo ile pale, ngoja kuna chakula pale.
Duka la nguo.
Ukifika unakuta fundi viatu. Fundi viatu. Sasa wewe bwana, wewe mbona umeweka ndoo tena hapa? Anakuambia unabidi unawe hapa. Nawa. Sasa wewe fundi viatu mimi ni nawe na nawaje?
Yaani nakula hapo.
Lakini sasa ndio wakati wake. Ndio wakati wake. Sasa hiyo hiyo shetani anaweza ikaendelea ikafika mahali inaweza itafika mahali pengine kama itaendelea hivi, inafika mahali ukionekana huna mask unaonekana mtu wa ajabu, unasema